Asante sana wapendwa. Wakati huu ningependa nizungumzie jambo la maana sana ambalo Mungu amewaonyesha watu wake ya kwamba wakitumia njia hiyo wanaweza kuwafikia watu wengi kwa Injili. Hebu niseme ya kwamba katika nchi ya Filipino au Philippines kulikuwa na waasi ambao walisababisha vita ambayo ilichukua miaka 52. Na katika ile miaka 52 watu waliweza kufa 40,000. Kanisa letu ulimwenguni likastuzwa sana na jambo hilo. Redio ya Kiadventist ambayo inaitwa AWR ikaona ya kwamba inapaswa kupanga mpango wa kuhubiria maeneo ambayo yalikuwa na vita kule Filipino. Na wakaona ya kwamba ni vizuri waweze kutembelea redio local radios za maeneo hayo. Na walipotembelea redio hizo za maeneo hayo wakalipa pesa ili waweze kuhubiri. Wakafanya mahubiri ambayo yaliwafikia hata wale magaidi. Mahubiri hayo yakasikilizwa hata na wale magaidi. Na kupitia mahubiri hayo ya redio watu 60,000 wakabatizwa, 60,000 wakabatizwa. Na kati ya hao watu 60,000 waliobatizwa, watu 700 au magaidi 700 wakaamini na wakabatizwa na vita ikakoma. Ni kweli mahubiri kwa njia ya redio yaliweza kuwafikia wao wakiwa msituni. Kiongozi wa waasi hawa alikuwa kule msituni akasikiliza ujumbe akiwa msituni pamoja na wale waasi, ujumbe ukawagusa na ukawaokoa. Kumbe kupitia kwa redio unaweza ukafikia mtu akiwa kwa msitu au akiwa mahali ambapo hawezi kuwa na nafasi ya kuangalia TV. Na ni kweli redio inaweza kusikilizwa na mtu hata akiwa amelala kitandani, hata watu wa bodaboda wanaweza kufungulia redio zao na wakaenda wakisikiliza barabarani, hata na watu wa maredio pia, no, hata watu wa magari nao pia wanaweza fungulia redio kwenye magari wakasikiliza ujumbe. Ninashukuru Mungu kwa sababu alinipatia huduma ya redio. Kuanzia mwaka wa 2010 nilianza kuhubiri kwenye redio moja ilikuwa inaitwa Mugambo FM. Ninakumbuka vema Catherine Ontita aliweza kutembelea redio hiyo mara mbili. Na alipokuja alitupatia ushauri na akatuelimisha vile redio inaweza kufanya kazi kubwa kuliko TV. Akawafanyia semina wafanyakazi wa redio Mugambo FM. Baadaye ilipoisha, Mungu alinipatia redio nyingine ambayo inaitwa Tuliza FM. Na Tuliza FM nikaweza kushirikisha Pastor Josephat Nyakundi Arama, nikaweza kuwa nikimpeleka kwenye redio, na ndugu mwingine ambaye anaitwa Ken Mwambia nikawapeleka kwenye hiyo redio. Nilipojua kwamba nitaenda Marekani mwaka wa 2019 nikawaachia hiyo na wakaendelea. Kumbe redio ile huwa tunalipa saa moja 2,500. Na nilikuwa ninajaribu kukusanya pesa ya kulipa mwaka mzima. Lakini baada ya kuondoka kwenda Marekani pesa ilipungua, ikawa sasa Pastor Arama atakuwa anaomba kila siku watu kumchangia ama kumpa fedha ya kulipia vipindi. Na washukuru sana watu wa Methodist, watu wa Catholic, watu wa Full Gospel, watu wa makanisa mbalimbali ya Wasabato na ya Jumapili wamekuwa wakichangia. Na nilipopata nafasi nikarudi hapa Kenya Januari, nikaona ni vizuri tena nianzishe ule mpango niliokuwa nao wa kuomba pesa ya kulipia mwaka mzima. Ninashukuru Sabato ya jana tuliweza kukusanya pesa, watu waliitika, wengine wakatuma pesa kwa M-Pesa, wengine wakatuma kwa njia ya banki, na pesa hizo tuliweza kukusanya. Kwa mfano, nataka nishukuru sana ndugu na dada kutoka Marekani, nikianzia na Melanie Ng'ang'a ambaye alituma kwa simu yangu 6,256. Na ninashukuru sana Furinda Ndongaina, yeye akiwa kule Canada akaweza kunitumia 5,381. Na pesa hizi niliweza kutangaza hadharani mbele ya kanisa. Na ninashukuru kwamba Spora Mukami naye kutoka Marekani akanitumia 4,000 na shilingi 33. Ninashukuru sana mwinjilisti Mureu Stanley Mureu akanitumia 2,600 na shilingi 2. Basi Watu hawa ambao waliweza kutuma kutoka Marekani walinitia moyo, nikaona ya kwamba hata ndugu zetu wakiwa Marekani wanaweza kufanya kazi wakiwa Kenya. Ninashukuru sana kuona ndugu mwingine ambaye anaitwa Douglas anitumia shilingi 100. Ninashukuru zaidi zaidi sana kwa sababu ya kiongozi wetu wa communication kule Union, Catherine Nyameino, aliweza kunitumia shilingi 1,000 na shilingi 30. Basi nikitoka hapo sasa niingie kwa familia yangu. Familia yangu hata wao hawakuachwa nyuma katika kufadhili. Familia yangu mimi pamoja na watoto tuliweza kutoa 66,134. Pia ninashukuru sana maana jana, ingawa nilitangaza mambo hayo kwa kanisa, ninaomba niseme ya kwamba Ken Mwambia ambaye ni mmoja wa wahubiri alitoa shilingi 4,000 na ndugu Muthaura akatoa shilingi 1,000 na Tuliposa akatuma shilingi 500 na Kubai akatoa shilingi 2,000 na ile iliyokusanywa tu loose ambayo haikutumwa kwa simu ilikuwa ni 2,640. David Theuri akatuma shilingi 500 kwa simu yangu. Lawrence Mburuki akatuma shilingi 1,030. Joseph Mtongai akatuma shilingi 500. Duranira Joshua akatuma 1,000 na Giovanni Juma akatuma 200. Irene Oduori akatuma shilingi 100. Stanley Mutwiri akatuma shilingi 100. Dennis Munene akatuma shilingi 30 na James Mwenda akatuma shilingi 140 na Mary Munyalu mke wa kiongozi wetu katika NECF akatuma shilingi 1,000 na Kimathi Ezekiel akatuma 300 na ndugu mwingine anaitwa Madi akatuma 1,100, akatuma shilingi 100. Andrew Kithinji akatuma 500. Irene Mbone akatuma shilingi 100. Dibora Nkatha shilingi 50. Enoch Muthaura 50. Furinda Kambura 100. Dennis Munene 20. Enoch Muthaura 50. Christine Kabe 50. Beatrice Karemi 100 na Timothy Mugambi 200 na James Baithombe akatuma shilingi 500. Nikihesabu pesa hizo zote zinanipatia jumla ya shilingi 101,000 na shilingi 266. 101,266. Pesa hizo ndizo ziliweza kukusanywa na ninashukuru Mungu kwa sababu pesa hizo sitalipa vipindi mwaka huu hata turuke mwaka ujao. Ninashukuru Mungu sana kwa sababu naamini pesa hizo sitalipia vipindi. Kwa kawaida mimi pamoja na Pastor Rama, na tulikuwa tumemshirikisha Pastor Beritho atanipa ripoti ya kile alichopata pamoja na Ken Mwambia na ndugu mwingine Simon na ndugu mwingine anaitwa Mwenda na ndugu mwingine naye ambaye anaitwa Ndan, wanashirikiana na Pastor Rama kwenda kuhubiri kwenye redio Tuliza. Nilitoa ombi, nilitumia watu wengi barua, lakini naamini kwa neema ya Mungu watajibu, kwa sababu ombi langu ni kwamba kama tungeweza kulipia hata siku mbili ama tatu, tutakuwa na nafasi nzuri ya kutoa ujumbe. Kwa hivyo nasema Mungu abariki sana wale waliotoa na abariki redio ya Tuliza FM. Na naamini ya kwamba kupitia kwa mahubiri hayo Mungu atatusaidia kama watu wa Filipino tuwafikie watu wengi hata wakiwa msituni. Asante, Mungu apewe sifa. Hata mimi nimepata ripoti watu wameamini kule Ukambani na watu wengine hata pande za Embu kuna watu wengi ambao wameingia kanisani kutokana na mahubiri ya redio. Na Mungu akubariki mpendo wewe unayenisikiliza, na ukisikia ujumbe huu ukijisikia kwamba una roho ya kusapoti kipindi cha redio ili kuweza kuendelea, unaweza kuwasiliana nami kwa simu ya 0722 461712. Na naomba nikueleze kwamba ukituma pesa tunatangaza kwa redio. Nimeona ni vizuri nitangaze ujumbe huu uingie hata kwa YouTube, watu uone wakiwa mbali, wasikilize akiwa mbali. Kawaida yetu mtu akituma senti tunatangaza kwa redio. Mambo haya nimetangaza sasa hivi kwa Kwa video hii nitaenda tena niyatangaze kwa redio, maana hiyo tulifanya jana baada ya kutoka kwenye redio. Kwa hivyo nitarudi kwenye redio nitangaze maneno haya, kila mmoja aliyetoa senti zake aweze kusikia. Asante, Mungu akubariki sana. Mimi anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Asante kwa kunisikiliza.